Ni kweli BASATA walituma wito, barua waliandika toka tarehe 24, tukaipokea, tukawajibu kwamba hatuwezi kuja kwa wakati ambao wao walitaka, tukawaambia tutakuja siku ya leo saa 6 kamili. Wakakubali kwa maandishi, wakatujibu. Kwa huo ndio ukweli. Na tulipokuja hapa tumekuta na wito, ni notice au hati ya mashtaka. Kwa hiyo ni rasmi sasa BASATA imemshtaki Nay wa Mitego.
Kosa ni lipi?
Yes, ameshtakiwa kwa makosa kadhaa. Ameshtakiwa kwa makosa takriban 4. Shtaka lake la kwanza ambalo ameshtakiwa nalo hapa ni kwanza kutoa wimbo bila kuwa na kibali cha BASATA. Na wanasema kinyume na kifungu cha 24, cha 25 cha kanuni za BASATA. Lakini pia hilo ndio shtaka la kwanza. Na shtaka la pili anaambiwa kwamba ametoa maneno ambayo ni ya uchochezi. Specifically, labda niseme moja kwa moja ni kipi ambacho wanasema uchochezi. Hilo kosa lake la pili, wanasema katika wimbo wake nitasema, kuna sehemu anasema kwamba baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai kwamba serikali inahusika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Kwa hiyo anasema kuna mstari huu ambao unasema serikali wanahusika. Okay, sisi tafsiri yetu ni kwamba hamna sehemu ambayo amesema serikali wanahusika, yeye ameimba kama msanii kwa lugha ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya BASATA. BASATA wao ndo wanatafsiri hivi. Kwa hiyo kosa la pili wanasema ametumia maneno, kosa la pili maneno ya uchochezi. Lakini kosa la tatu ambalo wanasema ametoa maneno ya upotoshaji. Na maneno ya upotoshaji ni kama vile aliposema kwamba kuna miradi ambayo imeanzishwa lakini haiendelei. Si ndio hivyo? Kutokana na maeneo ambapo aliyopo, yeye ndo kasema hivyo. Lakini wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni kama vile anakashifu kwamba serikali imeshindwa kunanilia kutekeleza baadhi ya miradi. Hiyo ni tafsiri ya BASATA. Kwa hiyo hichi ninachokisema ni tafsiri ya BASATA, sio tafsiri ya wimbo wa Nay. Hilo ni kosa la tatu. Lakini kosa la nne wanasema ametoa maneno ambayo yanakashifu mataifa mengine. Nadhani watu ambao wamesikiza wimbo watakubaliana na mimi kwamba kuna line ikasema kwamba mwanangu, yani nasema nafikiri nipo Rwanda au si nipo wapi, mwanangu anasema upo Bongo. Kwa hiyo wao wana tafsiri yao ni kwamba amekashifu mataifa mengine, sijui wataleta mgogoro, sijui nao mataifa mengine, hizo ndo tafsiri zao wao. Kwa hiyo hao mashtaka manne ndo ambao ameshtakiwa nayo. Kwa hiyo kwa mashtaka haya tunapaswa kuleta maelezo ya kina katika kila kosa ndani ya siku 7. Na kikomo kitakuwa nadhani itakuwa ni tarehe 4 Oktoba 2024. Kwa hiyo tutaleta maelezo ya kina juu ya shtaka hili ya BASATA, japokuwa tunajua kwamba bado kwa wasanii kushtakiwa BASATA na uhuru wa BASATA kufanya maamuzi yake kama ni sahihi au sio sahihi, bado kuna changamoto ya mtindo huo, kwa sababu ambaye analeta malalamiko haya, ambaye katafsiri wimbo huu, ndo anayetaka kumfungia. Sisi tumeelewana? Yaani kwa kifupi.